It's a special day to me
Leo ni siku muhimu sana kwangu
because we are going to be concluding a series of teachings that has been going on for quite a length of time.
kwa sababu tunaenda kukamilisha mafunzo ambayo tumekuwa tukijifunza kwa muda sasa.
We have been sharing on holiness,
Tumekuwa tukishiriki katika utakatifu,
one of the pillars of Christianity.
mojawapo ya nguzo katika Ukristo.
I thank God that you have been able to listen to these messages.
Namshukuru Mungu ya kuwa tumeweza kusikiza jumbe hizi.
One time Jesus was telling his people that blessed are you because you have heard this.
Wakati mmoja Yesu aliwaambia wanaoamini kuwa waliobarikiwa ni wanaosikiza.
I say the same to us this afternoon
Ninasema jambo hilo kwetu sisi adhuhuri ya leo.
or this morning. I say to us this morning
Ninasema kwetu leo asubuhi ya leo
that we are blessed because we are hearing this kind of message.
ya kuwa tumebarikiwa kwa kuwa tunasikiza ujumbe huu.
Today we are doing our lesson number 7
Leo tunafanya funzo la 7
and we are concluding the message.
na tunamalizia ujumbe huo.
When we are sharing in the many, many, many messages that we've been listening to,
Katika mafunzo hayo mengi ambayo tumekuwa tukisikiza,
we discovered that God has called every believer to walk in righteousness and holiness.
tuligundua ya kuwa Mungu amewaita wanaoamini wote watembee katika utakatifu na haki.
He demands that every believer should walk in holiness.
Anataka ya kuwa kila anayeamini atembee katika utakatifu.
And the Bible shows clearly that without holiness, nobody will see God.
Biblia inaonyesha dhahiri ya kuwa bila utakatifu hakuna kumuona Mungu.
And from the teachings we have received, we have discovered that God also has helped us attain that holiness
Na katika mafunzo ambayo tumepokea tunaona ya kuwa Mungu anatusaidia kupokea utakatifu
by sending his only begotten Son, Jesus Christ,
kwa kumtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo
to come and die on the cross for us.
aje afe msalabani kwa sababu yetu.
Therefore, he does not demand something from us
Kwa hivyo hataki chochote kutoka kwetu
that he knows we cannot be able to attain.
ambayo anaona hatuwezi kupata.
What he did, he made sure that he has worked upon it
Ambacho alifanya, alihakikisha kuwa ameifanyia kazi na akahakikisha kuwa ni tunaweza kuifanya.
and made it possible for us. That Jesus came and he paid the debt for us.
Yesu alikuja akatulipia deni.
He delivered us from the power of darkness
Alitukomboa kutoka kwa nguvu za giza kwa kufa msalabani.
by dying on the cross. And therefore, now God tells us, can you walk now in righteousness and holiness
Na ndiposa Mungu sasa anatuambia tutembee katika haki na utakatifu
that has been attained by the Lord Jesus Christ?
ambayo ilisababishwa na Yesu Kristo Bwana wetu.
And then after sharing that, we asked ourselves, what is holiness?
Hata baada ya kujifunza hayo tukajiuliza utakatifu ni nini?
And we said that holiness is being totally set apart.
Na tukaona utakatifu ni kutengwa kabisa, ni
It is being set apart and separated from the world and sin.
kutengwa kutoka kwa ulimwengu na dhambi.
When you say I am holy,
Ukisema ni kwa mtakatifu
it means that you are peculiar and totally different from the people around you.
inamaanisha kuwa wewe ni tofauti kabisa kutokana na watu wengine karibu nawe.
So wherever we go,
Na sasa kila mahali unapoenda, kila mahali ulipo,
wherever we work, we should know that we are different from the people around us.
unafaa ujue kuwa wewe ni tofauti kutokana na watu wengine karibu nawe.
Because Jesus said that you are not of the world as I am not of the world.
Kwa sababu Yesu alisema nyinyi sio ulimwengu vile mimi sio ulimwengu.
Therefore, when you become a Christian, you become a unique individual.
Unapokuwa Mkristo unakuwa mtu tofauti.
And then we continue to learn and realize that Jesus Christ has done a lot of work on the cross.
Na tukaendelea kujifunza na tukaona Yesu alifanya kazi mingi pale msalabani.
He has delivered us from the power of the enemy.
Alitukomboa kutoka kwa nguvu za adui
And we are sanctified through the work of the cross.
na tukatakaswa kupitia njia ya kazi ya msalaba.
That sins that were to be counted upon you,
Na sasa vile umehesabiwa kuwa Mkristo,
the sins that were to be counted on you,
na dhambi zile ambazo ungehesabiwa
Jesus Christ carried them upon himself.
Yesu Kristo alizibeba.
He was made a curse for you.
Aliwekwa kama laana kwako.
Because of you and me, he went to the cross.
Kwa sababu yangu nawe akaenda msalabani.
And the Bible shows that when he rose again from the dead,
Na Biblia inasema alipofufuka kutoka kwa kifo
it was a sign that he rose with us to newness of life.
ni ishara kuwa alifufuka nasi katika upya wa maisha.
And therefore we are supposed to know that Jesus died for us, that our sins were forgiven, that we are sanctified and justified through the power of the cross.
Na ndiposa tunafaa kujua ya kuwa Yesu alitufia, madhambi zetu zilisamehewa, ya kuwa tulitakaswa na kuwekwa haki kupitia nguvu za pale msalabani.
And we learned that knowing that
Na tukajifunza kuwa kazi hapo
in the book of Romans chapter 6, after knowing what Christ has done for us on the cross,
Katika Warumi 6, baada ya kujua kile ambacho Kristo alifanya kwetu pale msalabani, tunafaa kuiamini, na tunapoamini
we are supposed to believe it. And then we believe it, then we are supposed also to reckon like it has happened to us.
tunafaa kuwa kutambua ya kuwa imetufanyikia,
And after now realizing it has happened to us, we are supposed now to yield our bodies as living sacrifice,
na baada ya kutambua imetufanyikia, tunafaa kupeana miili yetu kama dhabihu iliyo hai
so that we can serve God, we can glorify God with our bodies.
ili tumtukuze Mungu kwa miili yetu.
From the study that we did, we have discovered that
Kutokana na mafunzo tuliyosoma, tuliona
Christ did so much for us.
ya kuwa Kristo alifanya mambo mengi kwa ajili yetu,
And also we realize that we are supposed to work with God.
na tukaona kuwa tunafaa kufanya kazi na Mungu.
After Christ has died for us and we've been counted worthy,
Baada ya Kristo kufa nasi tukahesabiwa kuwa wanaostahili,
we are supposed also to be walking worthy of our calling.
tunafaa kuwa kutembea kama wanaostahili kulingana na mwito wao.
We are supposed to grow day by day in God.
Tunafaa kukua siku baada ya nyingine katika Mungu, na huo unaitwa utakaso.
And that we call sanctification. And we say that this sanctification has three levels.
Na tukaona utakaso huu una nguzo tatu. Ama
Level number one, we said is positional. It's where the cross has brought us.
nafasi ya kwanza ni ile pa mahali msalaba umekuweka,
Because Jesus died for us, we are now positioned as righteous
kwa sababu Yesu alitufia, sasa tumewekwa kama watakatifu kwa sababu ya kazi ya msalaba.
because of the work of the cross. Then we went to the second point, that Jesus Christ also demands that we walk in sanctification.
Tunaenda kwa jambo la pili, ya kuwa Yesu Kristo pia anataka tutembee katika utakaso.
This is called progression.
Huu ni utakaso unaoendelea.
It continues because you are continuing serving and walking in holiness.
Unaendelea kwa sababu unaendelea kuhudumu na kutembea katika utakatifu.
And then the last one, we said is glorification,
Na ya tatu tuliona kuwa ni kutukuka,
where you are supposed to walk in righteousness and holiness until that day when Christ comes back.
ambapo unafaa kutembea katika utakatifu na haki hadi siku hiyo ambapo Yesu atarudi.
When we read in the book of Mark, in the book of Matthew, the Bible says that they that are going to persevere until the end,
Katika Mathayo Biblia inasema wale watakaovumilia hadi mwisho wataokolewa.
they are going to be saved. We call this glorification.
Tunaita huu kutukuka.
And then we asked ourselves, what are those things that prevent us from walking in holiness?
Na tunajiuliza mambo haya ni gani yanayotuzuia kutembea katika utakatifu?
And we discovered three enemies.
Na tukaona adui watatu.
Enemy number one, we said, is Satan.
Adui wa kwanza tukaona ni shetani,
Because he's going to tempt you to fall into sin.
kwa sababu atakujaribu uanguke katika dhambi,
He's going to accuse you before God of righteousness, of the good things you have done or bad things,
na atakushtaki mbele za Mungu kwa mambo mazuri ama mabaya ambayo umefanya,
so that you can be found wanting.
ili uonekane kuwa usiyestahili.
And lastly, we also saw that he can also come, he can also tempt, not only tempting us, he can also deceive you.
Na pia tukaona kuwa anaweza kukudanganya
As he deceived Adam and Eve, and also trying to deceive Jesus.
kama alivyowadanganya Adamu na Eva ama Yesu.
That is how the devil usually attacks us.
Hivyo ndivyo shetani huwa anatushambulia.
Then also we saw another enemy is the world.
Tukaona pia adui mwingine ni ulimwengu,
Love for this world and the things that are in this world have caused many people not to love God, have prevented us from walking in holiness.
kupenda ulimwengu sana na mambo yaliyo katika ulimwengu yamefanya watu wengi wasimpende Mungu, yametuzuia kutembea katika utakatifu.
And lastly, we saw the flesh also is another enemy.
Na pia tukaona mwili ni adui mwingine,
Walking in carnality, being controlled by your body
kutembea katika mwili, kukua unatawala, mwili wako na kutawala na tamaa za mwili wako.
and the desires of your flesh. These are things that prevent us from obeying God.
Haya ni mambo yanayotuzuia kumtii Mungu.
And today I want us to go to our last lesson.
Na leo nataka tuende kwa funzo la mwisho.
That there is something that God is looking for
Kuna jambo ambalo Mungu anatafuta katika maisha yako
in your life that proves to him that you are really a child of God, that you truly love him.
inayomuonyesha ya kuwa wewe ni mwana wake kabisa, ya kuwa unampenda kabisa.
That is what we are going to be looking on to today.
Ndiyo tutakayoangalia leo.
God is looking for something in your life.
Mungu anatafuta jambo katika maisha yako,
And when he discovers that you have it in your life, then you are truly a child of God and you are committed to walking in his ways.
na anapogundua ya kuwa uko nayo katika maisha yako, basi wewe ni mwana wa Mungu kamili na umejitoa kutembea katika njia zake.
In the book of Colossians chapter 1 verses 10.
Katika Wakolosai 1 mstari wa 10,
Colossians chapter 1 verses 10.
Wakolosai 1 mstari wa 10,
The Bible says that you may walk worthy of the Lord.
Biblia inasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana.
I want you to note that we are supposed to walk worthy of God.
Biblia inasema ya kuwa tunafaa kutembea kama ilivyo wajibu wetu katika Bwana,
Fully, fully pleasing him.
mkimpendeza kabisa,
Being fruitful in every good work.
Mkizaa matunda kwa kila kazi njema
and increasing in the knowledge of God.
na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
That is what is required for every Christian.
Hiyo ndio inatakikana kwa kila Mkristo.
You are supposed to walk worthy of your calling.
Unafaa kutembea kama ilivyo wajibu wako.
God, Jesus has sanctified you and justified you through his death on the cross.
Yesu amekutakasa na akakuweka haki kupitia kifo pale msalabani.
You are totally a child of God, a heir together with him in the things of the kingdom.
Wewe ni mwana wa Mungu kamili na unatembea pamoja naye katika mambo ya ufalme.
But then there's your part that you are supposed to play.
Lakini kuna ambayo unafaa kufanya.
As you walk with God, you are supposed to see growth happening in your life.
Unapotembea na Mungu, tunafaa kuona kukua katika maisha yako.
And that growth is going to cause you to walk worthy of your calling.
Na kukua huko kuna kufanya utembee kama wajibu wako.
Walking worthy of your calling means that you are fulfilling the will of God in your life.
Kutembea kama ilivyo wajibu wako inamaanisha unafanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
You are walking in obedience.
Unatembea katika utiifu.
You are walking in purity and righteousness.
Unatembea katika ubora na utakatifu.
You have been called to God to walk worthy of your calling, worthy of your calling.
Umeitwa na Mungu kutembea kama ulivyo wajibu wako.
Then the Bible says, fully pleasing Him.
Biblia pia inasema mkimpendeza kabisa.
You are supposed to be pleasing God in your daily walk.
Unafaa kumpendeza Mungu katika kutembea kwako.
Ask yourself, do I please God in my daily walk?
Jiulize, je, nampendeza Mungu katika vile natembea?
The things that I do in secret and in open, do I really please God?
Mambo ambayo nafanya katika siri, je, nampendeza Mungu?
You know, we become different when we are alone
Tunakuwa tofauti wakati tuko peke yetu.
and when accompanied by people who don't know us.
Unapokuwa na watu ambao hawakujui katika kazini,
In the places of work, when people sit down to plan how they are going to steal from the company,
watu wanapokaa chini na kupanga vile wataibia kampuni, wewe ni mmoja wao.
are you one of them? When people at the place of work talk things, worldly things,
Watu pale kazini wakiongea mambo ya dunia,
can you be counted as one of them?
wewe utahesabiwa kama mmoja wao.
So we are supposed to be pleasing God at all times.
Tunafaa kumpendeza Mungu wakati wote.
Also, we are supposed to be fruitful in good work.
Pia tunafaa kuzaa matunda katika mambo mema.
God is looking for that fruit.
Mungu anatafuta hilo tunda,
As we are going to discover from the message today, if there is anything that God is looking for in our lives,
kama tutakavyoona katika ujumbe wa leo. Kama kuna jambo ambalo Mungu anatafuta katika maisha yetu, ni tunda hilo.
is that fruit. What kind of fruit are you producing in your life?
Ni tunda la aina gani unatoa katika maisha yako?
Some are producing sour, sour, sour fruits
Wengine wanatoa matunda machungu
that are not edible.
ambayo hayawezi kulika.
But we want to believe God that we are different.
Lakini tunataka kumwamini Mungu ya kuwa sisi ni tofauti.
And he also is saying that also being fruitful in every good work and increasing the knowledge of God.
Anasema pia mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Are you increasing the knowledge of Him?
Wewe unaongeza maarifa ya Mungu.
Is there any difference from the way you lived last year and this year towards the things of God?
Je, kuna tofauti kati ya vile uliishi mwaka uliopita na mwaka uliopo katika mambo ya Mungu?
Are you growing in the area of study of the Word of God and prayer?
Je, unakuwa katika kujifunza neno la Mungu na kuomba?
Are you growing in the area of holiness and purity?
Je, unakuwa katika utakatifu na haki?
Is your attitude the same as it was last year towards the things of God?
Je, mawazo yako ni sawa na yalivyokuwa wakati uliopita?
So we are supposed to be growing and increasing in the knowledge of God.
Tunafaa kukua katika maarifa ya Mungu.
So when these things lack, then there is a problem.
Wakati mambo haya yanakosa, basi kuna shida.
God is looking for the fruit in your life.
Mungu anatafuta tunda katika maisha yako.
And I want us to read from the book of Matthew chapter 7,
Nataka tusome katika Mathayo 7
verses 16 to 20.
mstari wa 16 hadi wa 20.
We are reading from Matthew 7, 16 to 20.
Mathayo 7:16 hadi 20.
It is Jesus who was speaking and saying, you will know them by their fruits.
Ni Yesu alikuwa anasema, mtawatambua kwa matunda yao.
So, brethren, this is how you know true Christians, true believers.
Wapendwa, hivi ndivyo unawajua Wakristo ambao ni wa ukweli.
We can shout how Christian we are.
Tunaweza piga kelele ya kuwa vile tuko Wakristo sana.
We can serve in the church, we can serve in different ministries.
Tunaweza hudumu katika kanisani.
We preachers can preach and the power comes down.
Wanaohubiri wanaweza hubiri hadi nguvu zishuke chini.
Miracles and wonders can happen.
Miujiza ifanyike.
Mighty things could be happening.
Mambo makuu yafanyike.
But God is looking for one very important thing.
Lakini Mungu anatafuta jambo moja muhimu, matunda.
The fruit. And this fruit is brought about by holiness and righteousness.
Na matunda haya yanaletwa na utakatifu na haki.
When we walk in the fear of God, when we walk in holiness, then the fruit comes by itself.
Tunapotembea katika kumwogopa Mungu, tunapotembea katika utakatifu, basi matunda yanakuja yenyewe.
That fruit which you have seen in the book of Colossians chapter 1 verses 10, it is just produced automatically.
Tunda hilo ambalo tumeona katika Wakolosai linakuja tu lenyewe.
Holiness does not become a burden to you.
Utakatifu haukui kama mzigo kwako.
Obeying God is just normal.
Kumtii Mungu inakuwa ni mambo ya rahisi
because you are being controlled by the Spirit of God.
kwa sababu unaongozwa na Roho wa Mungu.
So Jesus is telling us that you are going to know those who are true followers of me, my true disciples, through the fruits they produce.
Basi Yesu anatuambia kuwa utawajua walio wanafunzi wangu kamili kwa matunda yao.
Even one time he said, some are going to come to me on that day.
Kwa wakati mmoja alisema, wengine watakuja kwangu siku hiyo, wataniambia, Bwana,
They are going to tell me, Lord, we cast out demons in your name.
tulitoa mapepo kwa jina lako, tuliponya wagonjwa kwa jina lako, tulifanya mambo makuu kwa jina lako.
We healed the sick in your name. We performed great things in your name. And I am going to profess to them and tell them,
Nitawatabiria niwaambie,
go you evildoers, I don't know you.
endeni nyinyi waovu, siwajui.
So you cannot tell somebody is a true Christian
Hawezi kusema mtu ni Mkristo wa ukweli kwa sababu anahubiri vile inavyofanya
because he is preaching like I'm doing, or because of the things that you see around.
ama kwa mambo ambayo unaona.
You can only know a true believer by the fruit he produces.
Utajua kuwa mtu ni Mkristo wa ukweli kwa matunda yake.
That is what Jesus is telling us here.
Hivyo ndio Yesu anatuambia hapa,
And he said, do men, he continue to say, do men gather grapes from thorn bushes or figs from thistles?
na anaendelea kusema, je, watu huchuma zabibu katika miba au tini katika mibaruti?
Can continue to verse 17.
Tunaendelea katika mstari wa 17.
Then he said, even so every good tree bears good fruit, but bad trees bear bad fruit.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
And a good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear good fruit.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Every tree that does not bear good fruit is cut and thrown into the fire.
Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni.
Therefore,
Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
by their fruits you will know them. By their fruits you will know them.
Kwa matunda yao mtawatambua.
So, what I'm trying to emphasize here, servants of God,
Inapotia mkazo hapa wafuasi wa Mungu, unapookoka
is that when you are saved, something tremendous happens into your life.
jambo kuu linafanyika katika maisha yako.
Jesus cleanses you through the work of the cross.
Yesu anakuosha kupitia kazi pale msalabani.
You cooperate with him through sanctification, and then sanctification
Unafanya kazi naye kwa utakaso. Na utakaso baadaye
as an indicator of growth in your life is going also to manifest the fruit in you.
inakuwa ni ishara ya kukua katika maisha yako. Pia itaonyesha mtunda katika maisha yako.
So Jesus is telling us, if you want to know my true followers, my true disciples, you are going to know them by the fruit they produce.
Yesu anatuambia ukitaka kujua wafuasi wangu wa ukweli, wafuasi wangu wa ukweli utawajua kwa matunda wanaozaa.
In Matthew 12, verse 33, Matthew 12, 33, the same is repeated.
Mathayo 12:33, hilo hilo limerudiwa hapo.
In verses 12 verse, the Bible says, either make the tree good or its fruit good, or else make the tree bad and its fruit bad.
Biblia
For a tree is known by its fruit.
inasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mabaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulika.
That is what Jesus is emphasizing on.
Hivyo ndivyo Yesu anatia mkazo.
Brethren, let us produce good fruit
Ndugu, tuzae matunda yaliyo mema ambayo yataleta utukufu kwa Mungu.
that will bring glory to the Lord. Jesus Christ, the apostle, not apostle, but John the Baptist challenged his followers.
Yohana Mbatizaji alitia changamoto wafuasi wake katika
In the book of Luke, chapter 3, verses 7 to 9.
Luka sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 9, na akawaambia ya kuwa wanafaa kuzaa matunda ambayo ataonyesha kuwa wamebadilika.
And he was telling them that they should bear fruit that is going to prove they have changed. So you have to show a difference, some difference.
Unafaa kuonyesha utofauti fulani, usiwe vile ulikuwa hapo mbeleni.
You should not remain the way you were before. There should be some difference.
Lazima kuwe na tofauti,
And this is why I want to share with you about the type of Christians we have.
na ndiposa nataka kuelezea aina ya Wakristo
Some of them who don't do the will of God,
ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu
and they don't manifest a fruit in their lives.
na hawadhihirishi matunda katika maisha yao.
We have different types of Christians, and I want you to see where we belong.
Kuna aina tofauti za Wakristo na nataka tuone mahali tulipo.
There are five types.
Kuna aina tano.
Number one, there is the one I call non-starter.
Ya kwanza, kuna yule ambaye haanzii.
He is somebody who comes, we make an altar call at the altar.
Unafanya kuita watu wakuje watubu,
We tell people that he accepts and says, I want to receive Jesus as my personal savior.
anakubali kuwa anataka kumpokea Yesu kama mwokozi wangu, anapiga magoti pale
He kneels down there and says that I'm receiving Jesus, and then walks away.
na anasema ninampokea Yesu, na anaenda,
But his life does not change.
lakini maisha yake hayabadiliki, anabaki vile vile alivyokuwa.
He remains just the way he was before. This reminds me of a certain guy when I was in college.
Hii inanikumbusha mtu fulani nilipokuwa pale katika chuo.
There was a brother, Ongor, or is it Ongor by name?
Kuna ndugu
He's a friend. Eh?
alikuwa anaitwa Ongor, alikuwa rafiki,
Ongor, he got saved and he was very hot for Jesus.
aliokoka na akafurahia sana katika Yesu, na alikuwa analazimisha watu waokoke.
And he was forcing people to be saved. He could call some friends into his office
Alikuwa anaita marafiki zake katika ofisi yake
and tell them, you have to accept Jesus as your personal savior.
na anawaambia lazima mkubali Yesu kama mwokozi wako, na wengine walikuwa wanakataa.
And some of them could refuse. And this guy was trying to refuse, but told you have to be born again.
Na huyu jamaa alikuwa anakataa, lakini anaambiwa lazima uokoke,
And he knelt down and received Jesus in quote.
na akapiga magoti na kumtafuta Yesu.
So then he came in our class after lunch.
Na alipokuja katika darasa letu baada ya maankuli, alikuwa akicheka na akaniambia, unajua niliokoka.
He was laughing. And he was telling me, you know, I got saved. You mean you got saved? Yes.
Yaani uliokoka?
Where?
Ndio.
He told me in Ongoro's office.
Wapi? Katika ofisi ya Ongoro.
He has prayed for me. But the guy continued the way he used to be.
Aliniombea na akaendelea tu vile alikuwa.
Another day, I remember a team of us went to Shan. Those who remember Shan Cinema, where Evangelist Murema used to preach.
Nakumbuka siku fulani tulienda pale ambapo mwinjilisti Murema alikuwa anahubiri pale mahali pale Ngara,
Some place there in Ngara. And there is a friend of mine who went there
na kuna rafiki yangu aliyeenda hapo na alikuwa na sigara mfukoni, na alipokuwa akiokoka
and cigarettes. So when they were getting saved, they were told, throw away those cigarettes, remove them, throw them away.
aliambiwa toa hizo sigara na utupe,
And they removed them and threw them away.
na akazitoa na kuzitupa.
So when he came back to us, he was telling us, Bwana leo nimeenda hasara.
Aliporudi kwetu alikuwa anatuambia,
You know, yes, he was regretting that he threw away his cigarette.
alikuwa anajuta ni kwa nini alitupa hizo sigara.
He did not do it from the heart.
Hakufanya kutoka moyoni mwake.
So that is an non-starter.
Huyo ni mtu ambaye haanzii.
And there are some people who are non-starters.
Na kuna watu ambao ni hawaanzii,
They pretend to be born again, and they live among us, and by grace they can even become leaders in the church,
wanajifanya kuwa wameokoka na wanatembea na sisi, na pia wanaweza kuwa hadi viongozi kanisani, lakini hakuna mabadiliko.
but no change has taken place in their heart.
Hakuna mabadiliko yamefanyika, hawazai matunda.
They don't produce fruit, but Jesus is looking for it.
Lakini Yesu anatafuta tunda hilo.
The second category of Christians, I call them dropout Christians
Wale Wakristo wengine ni Wakristo ambao wanaanguka.
or backsliders.
Wakristo ambao wanaanguka.
He starts this walk of Christian life.
Anaanza mwendo huu wa Ukristo,
He believes and has received Jesus as personal savior.
anaamini na kumpokea Yesu kama mwokozi wake.
But as he continues, you remember when Jesus was talking there, you know there are thorns.
Lakini anapoendelea,
You remember the seed that fell among thorns.
unakumbuka pale Yesu alipokuwa akihubiri kuhusu mbegu zilizoanguka katika miba.
And because of the pressure, because of pressure of life,
Kwa sababu ya mambo ya maisha, unaamua hutaendelea na wokovu.
he decided not to continue again in salvation. And we have them in the church today.
Kuna wengi katika kanisa leo walianguka kutoka kwa mwendo huu, walianguka kutoka kumtii Mungu na wako kanisani bado.
They dropped out of this walk. They backslid from obeying the Lord, but they are still in the church. They can go there and do any kind of sin as we discovered last time.
Wanaweza kwenda kule na kufanya dhambi tofauti kama tulivyojifunza.
They can steal, they can lie, they can fornicate, they can do adultery, whatever.
Wanaweza iba, wanaweza danganya, wanaweza zini, wanaweza fanya mambo yote na wako kanisani.
And they in the church. Wakati tunatembea, they are among us.
Ukitembea wako nayo hapo.
You need to change.
Tunafaa kubadilika, tunafaa kutubu.
You need to repent. Category number 3 is the category that I call spiritual dwarfs.
Wale Wakristo wengine ni wale tunaoita mbilikimo katika roho, hawakui.
They don't grow, they don't grow, they don't grow. You received Jesus Christ 10 years ago, and you are not growing.
Ulimpokea Yesu Kristo miaka 10 iliyopita, lakini hukui.
They are the kind of people that Paul was saying,
Ni watu ambao Paulo alikuwa anaongelea
when we are required to be teachers,
akisema wale ambao wanatakikana kuwa walimu,
we are still desiring milk.
bado unataka maziwa,
So we need to grow.
unafaa kukua.
And there are Christians who are like that.
Na kuna Wakristo ambao ni wa aina hiyo, na kuna wengi kanisani
And there are many in the church. They are in the church, they come every Sunday, they attend meetings, they serve even ministries, but on the area of spiritual growth, almost zero.
wanakuja kila Jumapili, wanahudhuria mikutano, hadi wanahudumu katika huduma, lakini kukua kiroho hakuna.
If you are to grow their graph, they started well and started growing,
Kama unaweza chora grafu yao, walianza vizuri wakaanza kukua,
and they started as reaching some point, Then growth is stopped, and it went like this.
wakifika mahali Kukua huko kunasimama na ikakuwa tambarare, ikakuwa haikui tena, hakuna kukua.
It remained constant. No growth. That's another type of people.
Hao ni watu wa aina nyingine.
I want to ask, are you growing?
Na kuuliza, je, unakuwa?
When Jesus coming looking for fruit, will he find that good fruit in your life?
Yesu akikuja kutafuta matunda, atapata tunda hilo bora katika maisha yako?
And the fourth type, and there are many, they are the majority in the church.
Aina ya nne, na ambao ni wengi sana kanisani,
I call them carnal believers.
ni wanaoamini katika mwili,
These are people who are neither cold nor hot.
si baridi na si moto.
They are not very serious for the things of God.
Hawajitolei sana katika kazi ya Mungu,
They are not committed totally to the things of God.
hawajitolei kabisa katika kazi ya Mungu.
But they come to church, they are members of the church.
Wanakuja kanisani, ni washiriki katika kanisa,
They don't usually you don't get involved in many things that happen.
lakini hawajihusishi kwa mambo mengi ambayo yanafanyika.
It's very unfortunate because Jesus says in the book of Revelation, I want us to read there in the book of Revelation chapter 2.
Ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu Yesu alisema katika Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya pili,
Can you check there? Is it there? No, I think, I don't know. Is it Revelation chapter 2 or chapter 3? No, let me just quote the verse. Eh? He says that because you are not cold, you are neither cold nor hot,
wacha tu niseme vile inasema: kwa kuwa nyinyi si moto wala baridi,
I am going to spew you out of my mouth.
nitawatema kutoka kinywani mwangu.
Now, that is what God is, that's how God treats this type of people.
Hivyo ndivyo Mungu anawafanyia aina hii ya Wakristo.
We are not totally committed to God.
Hatujitolei kabisa katika mambo ya Mungu.
We are just lukewarm.
Wewe tu ni hapo, huyu si moto si baridi.
We are not totally committed. When Christians are called, we are there. When things are happening, we are there. But when Jesus needs you
Watu wakiitwa uko hapo, watu wa Kristo wakiitwa uko hapo, lakini Yesu anapokuhitaji
to get involved on serious business,
ukue katika mambo ambayo ni ya muhimu sana, hauko hapo.
you are not there. You are in that category.
Wewe uko katika aina hiyo ya Wakristo, Mkristo ambaye si moto na si baridi.
The lukewarm Christian. And lastly, we have the spiritual Christian, the spiritual believer.
Aina ya tano ni yule anayeamini wa kiroho,
Is somebody who is totally committed to the things of God.
ni mtu ambaye amejitolea kabisa katika mambo ya Mungu,
He is ready to fast and wait upon God.
ako tayari kujifunga na kumngojea Mungu,
He is in the forefront in the activities of the church.
ako pale mbele katika kazi ya Mungu,
He is ready to serve and die for Christ.
ako tayari kufanya kazi na kufa kwa ajili ya Kristo.
Anytime Jesus calls, he is there.
Wakati wote Yesu anaita, ako hapo, anamtii Mungu na kutia neno lake, anatembea kama wajibu wa wito wake,
He obeys the Lord, he keeps his word. He walks worthy of his calling. He is daily growing the things of God.
anakuwa kila siku katika mambo ya Mungu.
These are the people that God depends so much on,
Hawa ni watu ambao Mungu anawategemea kabisa,
because they are the people who bring change and the people who are working in ministry.
kwa sababu wamebadilika na wanatembea katika utakatifu.
So we need to know from the word of God where we have read.
Na inabidi tujue,
Can we go back where we were?
turudi pale tulipokuwa,
That Jesus is looking for people who are committed in obeying him.
ya kuwa Yesu anawatafuta watu ambao wamejitolea katika kumtii.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Walk in repentance.
Tutembee katika utakatifu.
Then there is Luke chapter 6, verse 43.
Pia kuna Luka 6:43.
I want us to read there.
Nataka tusome hapo.
Verse 43 to 46.
43 hadi 46.
A good tree does not bear bad fruit, nor does a bad tree bear good fruit.
Kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri.
Verse 44. For every tree is known by its own fruit.
44.
For men do not gather figs from thorns, nor do they gather grapes from bramble bush.
Kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu.
Now verse 45.
Mstari wa 45.
A good man out of the good treasure of his heart brings forth good.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
A good man out of good treasure
Ya kuwa mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake, katika moyo wake anatoa mazuri.
in his heart produces good. What I'm encouraging us to do is that the treasure in your heart be increasing every time,
Ninachowatia moyo tufanye, hazina iliyo moyoni mwako iwe ikiongezeka kila wakati.
be depositing something in it every time, so that the treasure in your heart can be able to produce good.
Uwe ukiweka kitu katika hazina hiyo kila wakati, ili hazina hiyo iweze kutoa mema.
How does this happen?
Hii inafanyika aje?
When you hear the word of God, you obey that word.
Tunaposikiza neno la Mungu, unatii neno hilo.
When you hear the word of God, you do as commanded.
Unaposikiza neno la Mungu na unafanya unavyoamriwa,
When you obey the word of God, it transforms your life.
Neno la Mungu inakubadilisha.
And you are saturated by the word of God to the point that it can be able to produce good in your life.
Unajazwa na neno la Mungu hadi inatoa mema katika maisha yako.
So from the abundance of your heart, the mouth speaks.
Katika wingi wa moyo wako, kinywa chako kinazungumza.
The manifestation in the outward
Udhihirisho uko nje,
is going to be your heart.
unatokana na yaliyo moyoni mwako.
And I want us to read the book of Luke chapter 13, verse 6.
Nataka tusome Luka 13 mstari wa 6.
You see that Jesus is looking for fruit in our lives.
Tunaona kuwa Yesu anatafuta matunda katika maisha yetu.
He also spoke this parable, a certain man and a fig tree planted in his vineyard, and he came seeking fruit in it and found none.
Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
Then he said to the keeper of the vineyard, "Look, for 3 years," I want you to note that, "for 3 years I have come seeking fruit on this fig tree and find none. Cut it down, why does it use up the ground?"
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu, nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu?
But he answered and said to him, "Sir, let it alone this year also, until I dig around it and fertilize it.
Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi.
And if it bears fruit, well, but if not, after that you can cut it down."
Nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo uukate.
So, church, you see, Jesus was giving this parable
Kanisa, unaona Yesu alipeana mfano huu
just to give a picture of what he's looking for in our lives.
kupeana taswira yanayofanyika katika maisha yetu.
There was this farmer who had planted this fig tree expecting to get something out of it.
Kulikuwa na mkulima huu ambaye alipanda mti huu akitarajia atapata kitu, matunda.
But the Bible says that he came there for 3 years.
Lakini Biblia inasema alienda pale miaka mitatu na asipate kitu,
He found nothing. And therefore he decided, and there's a question that he is asking there.
na akaamua. Na kuna swali ambalo anauliza hapo,
Why should this tree continue to occupy here?
mbona mti huu unaendelea kukaa hapo na hauzai chochote?
And it is not producing anything. So he told the keeper, cut it off
Akamwambia mtunzaji, ukate na utoe hapo,
and remove it from here. Probably I can plant another tree there.
naweza panda mti mwingine hapo.
Remember, it's 3 years.
Kumbuka ni miaka 3.
I believe there are times when God comes into our lives,
Najua kuna wakati mwingine Mungu anakuja katika maisha yetu,
and not only for 3 years, but for more years, he does not find fruit in our lives.
si miaka 3 tu, bali miaka mingi, na asipate matunda katika maisha yetu.
Therefore, what happened here is that, in fact, the person who intervened here was the worker.
Na mtu aliyeingilia kati hapa ni ule mfanyikazi.
He told him, let us give it another 1 year.
Akasema tuupatie mwaka mwingine mmoja,
Give me time, I'm just going to dig around it, and we are going to put manure there.
nipatie muda ni upalilie na niweke mbolea hapo, na tuone kama utazaa matunda, na usipozaa basi tutaukata.
And we see whether it is going to produce fruit. If it doesn't, then you can cut it off. Church, that I call that second chance.
Kanisa, na ninaita hilo nafasi ya pili.
God has given you another opportunity.
Mungu amekupatia nafasi nyingine.
He has been looking for fruit in your life,
Amekuwa akitafuta matunda katika maisha yako na hapati.
does not find any. There are some habits, some behaviors, some character
Kuna mienendo na mitindo na tabia ambaye hamfurahishi Mungu, na amekuwa akiona kila wakati,
that is not pleasing to him. He has been seeing it every time. And now he really is concerned about it.
na sasa anasikitika sana kuhusu mambo hayo na anataka kuyashughulikia,
And he wants to deal with it. But now he says also, I'm going to give you another 1 year
lakini anasema nitakupa mwaka mwingine mmoja nione kama utabadilika.
and see whether you are going to change. So God is looking for fruit.
Mungu anatafuta matunda,
He wants to see us grow in his will.
anataka kutuona tukikua katika njia zake, tukue katika maarifa yake
He wants us growing in his knowledge and walking worthy of his calling.
na kutembea kama wajibu wetu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want us to continue, and I want us to read from the book of John 15,
Nataka tusome katika Yohana 15
from verses 1 there to verses 8.
kutoka mstari wa kwanza hadi wa 8.
Jesus is still encouraging us concerning the fruit.
Bado Yesu anazidi kusisitiza kuhusu matunda.
John 15 from verses 1.
Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes, Jesus is insisting and telling us that he is still looking for fruit in our lives.
Yesu anasisitiza na kutuambia ya kuwa bado anatafuta matunda katika maisha yetu.
So he says, I am the true vine and my Father is the vine dresser.
Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Can you see Jesus is still looking for fruit?
Unaona kuwa Yesu bado anatafuta matunda.
And I've told that this fruit is brought about by holiness.
Na tunasema kuwa matunda haya yanaletwa na utakatifu.
So he tells us, if this fruit is not found, what he does is supposed to be, that branch is cut and thrown into the fire.
Anatuambia tunda hili lisipopatikana, tawi hilo linakatwa na kutupwa motoni.
He continued to say he continued, verse 15 says, you are already clean because of the word which I have spoken to you.
Anaendelea kusema, Biblia inasema nyinyi tayari mshakuwa safi kwa sababu ya neno ambalo nimewazungumzia.
Church, I want you to consider this.
Nataka uone hili.
And maybe you have never seen it this way.
Naona na labda hujawahi ona hivi.
The pruning, the cleaning of the tree
Kusafishwa kwa mti
is done by the word.
inafanywa na neno.
So Jesus is saying, you are clean because of the word that you have been hearing.
Yesu anasema umesafishwa kwa sababu ya neno ambalo umekuwa ukisikiza.
You have been pruned.
Umesafishwa.
You are now supposed to produce good fruit.
Sasa unafaa utoe matunda yaliyo mema.
So he says that, he tells them, you are already clean.
Anawaambia tayari mko safi.
The pruning has already been done by my word.
Kusafishwa kumefanywa na neno langu.
And even as I speak the word to you this afternoon,
Na hata ninavyozungumza neno hili ya dhuhuri ya leo,
the Lord is pruning you.
Bwana anakusafisha.
The Lord is speaking to us.
Yesu anatuzungumzia.
When you hear the word of God and you obey that word, you are becoming clean.
Unaposikiza neno la Mungu na ulitii, unakuwa safi, unasafishwa.
You are being pruned. And you can be able now to produce more fruit.
Na sasa unaweza kutoa matunda mengi.
Then we continue to say, verses 3, verses 4, so that you should abide in me, and I in you.
Anaendelea kusema mstari wa 4.
Verse 4, you abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me.
Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Yes.
Ndio.
So brethren, we are supposed to abide in Christ.
Sasa ndugu, tunafaa kukaa ndani ya Kristo.
What does abide mean here?
Kukaa ndani ya Kristo inamaanisha nini hapa?
To abide means that you are obeying him, you are obeying, doing his will.
Inamaanisha kufanya yaliyo mapenzi yake.
You are growing in the Lord all the time.
Unakuwa katika Bwana kila wakati.
He is your friend, you walk with him every day.
Unatembea naye kila siku.
You do those things that please the Lord.
Unafanya yanayompendeza.
You are walking in holiness and righteousness.
Unatembea katika haki na utakatifu.
Now, when you abide in Jesus Christ, walking in righteousness,
Unapokaa ndani ya Yesu ukitembea katika utakatifu,
producing fruit becomes a way of life. It's normal.
kuzaa matunda inakuwa mambo ya kawaida.
It is normal.
Inakuwa kawaida.
You don't struggle.
Haufanyi, haung'ang'ani sana.
Bwana asifiwe. You don't struggle with sin.
Amen. Haung'ang'ani na dhambi.
You are saturated with the word of God.
Umejazwa na neno la Mungu.
You love the Lord and walk in holiness.
Unampenda Mungu na kutembea katika utakatifu.
It becomes very easy for you to obey him.
Inakuwa rahisi wewe kumtii.
So, abiding in Jesus is very important.
Kukaa ndani ya Yesu ni muhimu sana.
I am the vine, you are the branches. We cannot have. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me, you can do nothing.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
So you cannot struggle. You know the worldly people, the people who don't know Christ,
Huwezi ng'ang'ana. Unajua wale ambao hawamjui Kristo,
you cannot tell them to walk in holiness.
huwezi waambia watembee katika utakatifu.
They cannot.
Hawawezi.
Have you ever tried one, maybe a smoker?
Labda mtu anayevuta sigara,
Maybe somebody who drinks.
mtu labda anakunywa pombe,
Maybe somebody who is a liar.
mtu labda mdanganyifu,
And you tell him, Bwana, wewe wacha hiyo maneno.
unamwambia wewe wacha,
It is very hard for him to stop that.
ni ngumu yeye kuacha hayo.
But when you are born again,
Lakini unapokuwa umeokoka
and you allow God now to take control, and you desire to obey him,
na unamwacha Mungu atawale maisha yako na unamtii, inakuwa rahisi kwako kutii.
it becomes very easy for you to obey. That's why Jesus is telling us here
Ndiposa Yesu anatuambia hapa katika mstari wa 5
in verses number 5, he's telling that you cannot do anything without me.
kwamba huwezi fanya lolote bila mimi.
For without me, you can do nothing.
Bila mimi huwezi fanya lolote.
You cannot please God.
Huwezi mfurahisha Mungu.
You cannot walk in holiness without abiding in Christ.
Huwezi tembea katika utakatifu bila kukaa ndani ya Kristo.
So let him take control of your life.
Wacha atawale maisha yako.
And verse 6, the Lord tells us, if anyone Does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered.
Mstari wa 6, Bwana anatuambia
And they gather them and throw them into the fire, and they are burned.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Then go to verse 7.
Tunaenda mstari wa 7.
If you abide in me and my words abide in you, one, very important, my words abide in you, you will ask what you desire and it shall be done for you.
Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
And verses 8.
Mstari wa 8,
By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so that you will be my disciples.
hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
So there are two types of fruit that we are talking about.
Kwa hivyo kuna matunda aina mbili ambayo tunaongelea.
The fruit that you produce from your character
Matunda ambayo unatoa kutokana na tabia zako
and the fruit that you produce by bringing souls into the kingdom.
na matunda ambayo unazaa kwa kuleta watu wengi katika ufalme.
So this verse here is referring to the souls who bring to the kingdom of God.
Kwa hivyo mstari huu unazungumzia wale watu ambao unaleta kwa ufalme.
When you become a disciple of Jesus Christ,
Unapokuwa mfuasi wa Yesu Kristo,
the first command and responsibility he has given us
amri ya kwanza ambayo umepewa
is that we should do the Great Commission.
ni kufanya ile kazi kuu.
Go ye into the world and preach the gospel, making people my disciples and teaching them.
Nenda pale ulimwenguni na uhubiri Injili, ufanye watu wafuasi wangu na kuwafunza.
Therefore, he is telling us, when you do that, that glorifies the Father.
Ndiposa anatuambia unapofanya hivyo, hiyo inamtukuza Baba.
So let us bear fruit in our personal lives, and also let us bring people in the kingdom of God.
Tuzae matunda katika maisha yetu binafsi na tulete watu katika ufalme wa Mungu.
Now, as I conclude, I want us to see now the fruit itself that Jesus is talking about.
Na ninapomalizia, nataka tuangalie tunda hilo ambalo Yesu anaongelea.
In the book of Galatians chapter 5, verses 2,
Wagalatia 5 mstari wa 2, mstari wa 22 hadi 25.
verses 22 to 25. Now, we remember that we are doing verses 19 to 21
Nakumbuka kuwa tulisoma 19 hadi 21
about the works of the flesh.
kuhusu mambo ya tamaa za mwili.
But today let us see the fruit now of the Spirit.
Sasa tuone tunda la Roho.
I want us to go fast so that we can conclude.
Nataka tuharakishe ili tumalizie.
But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law.
Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Verses 22, in a nutshell, what Jesus Christ is telling us here, what
Mstari wa 22, vile Biblia inatuambia hapa,
is trying to explain to us what the fruit is.
inajaribu kutuelezea tunda la Roho ni nini.
For a true Christian,
Mkristo wa ukweli, kuwe na upendo.
there should be love. You love one another.
Mnapendana
In the church, you love other brethren.
katika kanisa, unapenda ndugu wengine.
Some of us stumble others in the church.
Wengine wetu huwakwaza wengine.
Some of us don't care about others.
Wengine wetu hawajali kuhusu wengine.
Do you really love one another?
Je, unampenda mwenzako?
When you go to that, you can go deeper and deeper. But I want to ask you this question. Do you love one another?
Tukiongelea hilo tunaweza zama sana, lakini nataka kukuuliza, je, unapendana?
Then number two is saying that a Christian is supposed to have joy.
Ya pili ni kuwa Mkristo anafaa kuwa na furaha.
You are supposed to be happy.
Unafaa kufurahia.
You are supposed to rejoice at all times.
Unafaa kufurahia wakati wote.
Because joy usually attracts.
Kwa sababu furaha huwa inaleta.
When you become bitter with people and you are not enjoying in the presence of God,
Unapokuwa na hasira na watu hufurahii uwepo wa Bwana.
it can repel people from the kingdom of God.
Inawafukuza watu kutoka kwa ufalme wa Mungu.
But people are attracted when they realize we are happy despite the situations we could be in.
Lakini watu wanavutiwa wanapoona kuwa unafurahia licha ya mambo ambayo unapitia.
So a believer is supposed to be happy.
Anayeamini anafaa kuwa na furaha.
The people in the world usually wonder, why are these people always so, so happy?
Watu kule ulimwenguni huwa wanashindwa, mbona watu hawa wako na furaha kila wakati?
Then when we are going through very hard moments, we find that we are usually happy, we are rejoicing in the Lord.
Hata ukipitia mambo magumu sana, unafurahia kila wakati, unamfurahia Bwana.
Because the one tells me that the joy of the Lord is our strength.
Biblia inaniambia kuwa furaha ya Bwana ni nguvu yetu.
Not circumstances around us.
Mambo ambayo yanayotuzingira
No, not the circumstances around us.
sio mambo ambayo yanayotuzingira.
They don't determine how we appear before people and before God.
Hayafanyi mambo ambayo tufanye tukue, hayafanyi vile tutakuwa.
The other fruit is the fruit of peace.
Tunda lingine ni amani.
We are supposed to be peaceful.
Tunafaa kuwa na amani.
You should have peace as a child of God.
Uwe na amani kama mwana wa Mungu.
You know, there are some people who are very rich.
Unajua kuna watu wengine wako na mali sana,
They are living in those big houses, those classic areas.
wako na manyumba ya kifahari,
But they don't sleep at night because they have no peace.
lakini hawalali usiku, hawana amani.
But you can find a believer who is truly committed to God,
Unaweza pata anayeamini na amemwamini Mungu kabisa,
living in just a shack, but is sleeping and peacefully.
anaishi tu kwa nyumba ndogo, lakini ako na amani kabisa.
Also, another thing that we are being told of is that we have long suffering.
Jambo lingine ambalo tunaambiwa ni uvumilivu. Uwe na uvumilivu,
That is perseverance. You should be able to persevere.
uwe wa kuvumilia.
Not many of us really, really persevere things.
Si wengi wetu ambao huvumilia kabisa.
Kwa Kiswahili wanasema kwamba mvumilivu hula mbivu, si ndio?
Tunaambiwa mvumilivu hula mbivu.
When you persevere, blessings can come your way.
Unapovumilia baraka zinakujia.
Perseverance and persistence are very important to any Christian.
Uvumilivu ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo.
The Lord is telling us we should have kindness.
Biblia inatuambia tuwe na utu wema.
You should be kind to others.
Uwe na utu wema kwa watu wengine.
Be kind to those that are suffering. Be kind to other people.
Uwe mwema kwa wanaoteseka na watu wengine.
It's also talking about goodness. You should be good.
Pia inazungumza kuhusu fadhili.
People should say that brother is good, that sister is good.
Watu wanafaa kusema huyo ndugu ni mzuri, huyo dada ni mzuri.
Because God is good, we should reflect His love to others through goodness.
Kwa sababu Mungu ni mzuri, unafaa uonyeshe upendo huo kupitia uzuri wako.
Also, we are supposed to be faithful, faithfulness.
Pia tunafaa kuwa na uaminifu.
Faithfulness in service,
Uaminifu katika huduma, katika kanisa
in the church, and also faithfulness in every area that you have been called to serve.
na katika mambo yote ambayo umeitwa kuhudumu.
Be faithful in your place of work.
Uwe mwaminifu katika kazini mwako.
Be faithful in your family.
Uwe mwaminifu katika jamii yako.
Today is Father's Day.
Leo ni siku ya akina baba.
We are celebrating fathers.
Tunawashangilia kina baba.
But we should show practically
Tunafaa kuonyesha pia kwa matendo, lakiwa sisi ni akina baba wa kweli, si tu kwa jina.
that we are true fathers. Not just by name. Are you taking care of your family?
Je, unalinda familia yako?
Are you taking care of your wife and children?
Je, unamchunga mke wako na watoto wako?
Or you are just there by name that you say you are called a father?
Ama wewe tu ni baba kwa jina?
You are supposed to be faithful to your family.
Unafaa kuwa mwaminifu katika jamii yako, mwaminifu katika kazini mwako, mwaminifu kanisani.
Be faithful at the place of work. Be faithful in the church. When called upon, serve the Lord.
Unapoitwa mtumikie Mungu.
You are supposed to be gentle.
Pia unafaa kuwa na upole.
Do you qualify to be called a gentleman?
Je, umekimu kuitwa mpole?
Some of us are very rough
Wengine wetu wako na mambo mabaya na wako na kubishana sana,
and quarrelsome. And you don't even feel good staying close to them.
na hata usikii vizuri ukikaa karibu nao, kwa sababu wanayosema, wanayofanya
Because what they say and what they do is not attractive either to God or to people.
hayavutii Mungu na binadamu.
You are supposed to be a gentleman as a child of God.
Unafaa kuwa mpole ukiwa mwana wa Mungu.
You should also be disciplined, self-control.
Unafaa kuwa pia na kuwa na kiasi.
You should be disciplined.
Uwe mtu wa kiasi.
All around, you should be disciplined in the way you do your things.
Unafaa kuwa na kiasi unavyofanya mambo yako.
There are some people who don't have discipline.
Kuna watu wengi ambao hawana nidhamu,
They are carried by forces everywhere.
wanabebwa na nguvu kila mahali, lakini unafaa kuwa na msimamo.
But they are supposed to have a stand. All the Bible is telling us here, against such kind of behavior, such kind of fruits, there is no law.
Biblia inatuambia juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
I also want us to read from the book of Peter, 2 Peter chapter 1.
Nataka pia tusome Petero wa pili mstari wa kwanza.
Maybe before we go there, I think I've left some verses there.
Kabla tuende hapo,
Can we continue to the next verse, my brother? Where we are reading from Galatians chapter. I want us to read verses 23, again, verse 24.
Twende kwa Wagalatia.
And those who are in Christ have crucified the flesh with passions and desires. Those who are in Christ,
Na hao walio wa Kristo
they have crucified their flesh
wameusulubisha mwili pamoja nao na mawazo yake
with its passions and desires. What this means is that when you are born again,
hii inatuambia
endelea tu kueleza, when you are born again, you are a child of God.
tunapookoka ukiwa mwana wa Mungu,
You crucify those desires that you had with the world before,
unasulubisha tamaa hizo ambazo ulikuwa nazo
and you allow the Spirit of God to take control of your life.
na unaalika Roho wa Mungu atawale maisha yako.
The desires of the flesh, the lust of the flesh, you now take control, you crucify them.
Tamaa za mwili, unazisulubisha, na kwa imani na kwa kujitambua na kwa kujipeana kwa Kristo,
And by faith, and by reckoning, and by yielding to Christ, those passions and desires are brought to zero.
tamaa hizo zinamalizwa.
That's what the Word of God is telling us.
Hilo ndilo neno la Mungu linatuambia.
And verses 25, if we live in Christ, we live in the Christ, in the Spirit, let us walk in the Spirit.
Mstari wa 25, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
So we are supposed to live in the Spirit.
Tunafaa kuishi kwa Roho.
If we are living in the Spirit, it means we are always connected with God.
Unapoishi kwa Roho inamaanisha kuwa uko na uhusiano na Bwana.
You are always desiring to obey God.
Unatamani kumtii Mungu.
You are always asking yourself, what am I going to do to please my God?
Unajiuliza kila wakati, nitafanya nini nimfurahishe Mungu?
If you are living in the Spirit, you keep the commands of God.
Unapoishi katika Roho, unaweka amri za Mungu.
You are obedient to His voice.
Wewe ni mtiifu kwa neno lake.
And then when you do that, then it is very easy to walk in the Spirit.
Na unapofanya hivyo, ni rahisi kutembea kwa Roho
And it will be very easy for you to produce these fruits.
na ni rahisi kuzaa matunda.
Now, 2 Peter chapter 1, verse 4 to 10.
Petero wa pili 1 mstari wa 4.
2 Peter chapter 1, verses 4 to 10.
Petero wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4.
By which have been given to us exceedingly great and precious promises. I want you to know that there are exceedingly great and wonderful promises that God has given us through Christ, that through these you may be partakers of divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust.
Biblia inasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu,
Remain in verse 4, please. Remain in verse 4, don't move. Yes.
mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Now you can see what the Bible is telling us here.
Tunaona vile Biblia inatuambia hapa,
It is telling us we have escaped the corruption that is in the world
tumeondoka katika mambo ambayo yako duniani kwa sababu ya kazi msalabani.
because of the work of the cross. We are not where we were before.
Hatuko mahali tulikuwa pale mbeleni.
And now he is telling us because of this experience
Bwana anatuambia kwa sababu ya mambo haya
and these great and precious promises
na kwa sababu ya ahadi hizi za thamani
that the Lord has bestowed upon us as children,
ambayo ametukirimia kama wanawake,
then we are supposed to do everything possible
basi tunafaa kufanya jambo lolote
to do the will of God and to produce the right fruit.
ili tufanye mapenzi yake na tuzae matunda mema.
Now, verses 5.
Mstari wa 5.
But also for this very reason, giving all diligence, I want to see, giving all diligence to virtue knowledge.
Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu,
I continue. Inasema kwamba add your faith virtue to virtue diligence, giving all diligence, and to your faith virtue.
kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema,
Then to virtue knowledge.
na katika wema wenu maarifa.
Move to 6.
Twende kwa mstari wa 6.
To knowledge, self-control.
Na katika maarifa yenu kiasi,
To self-control, perseverance.
na katika kiasi chenu saburi,
To perseverance, godliness.
na katika saburi yenu utauwa,
To godliness, brotherly kindness.
na katika utauwa wenu upendano,
To brotherly kindness, love.
na katika upendano wa ndugu upendo.
Verse 8, for if these things are yours and abound, you will neither be barren nor unfruitful in your knowledge of our Lord Jesus Christ.
Mstari wa 8, maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
For he who lacks these things is short-sighted even to blindness, and has forgotten that he was cleansed from his old sins.
Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali.
We'll remain there a bit. We'll remain there a bit. Now,
Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani.
I want us to conclude by saying this, because Apostle Peter has repeated what Paul had said in Galatians.
Nataka tumalizie kwa kusema hivi, kwa sababu Mtume Petero amesema yale ambayo Paulo alisema pale kwa Wagalatia.
He is telling us that if for him who lacks these things is short, you lack those things, you lack to the fruit in your life,
Anatuambia, anasema yule anayekosa matunda katika maisha yake,
you lack those fruits that have been mentioned in the book of Galatians chapter 5, verses 22 to 25,
unakosa yale matunda ambayo yameongelewa pale kwa Wagalatia 5 kuanzia 22
and the ones that are mentioned by Peter here.
na yale ambayo Petero amenena hapa.
If you lack those things as a Christian, then you are short-sighted.
Ukikosa mambo hayo kama Mkristo, wewe ni kipofu, na si kipofu tu, wewe ni kipofu kabisa,
And not only being short-sighted, he is telling us you are blind and you have forgotten that you are cleansed from your old sins.
na umesahau kuwa ulioshwa kutoka kwa dhambi zako za zamani.
You have forgotten what Christ has done for you. If you do these things as a child of God, you will never stumble.
Ukifanya mambo haya kama mwana wa Mungu, hautajikwaa.
You are going to be strong in the Lord.
Utakuwa na nguvu katika Bwana,
You are going to be productive in your Christian walk.
utazaa katika njia zako za Ukristo,
And God is going to find fruits in your life.
na Mungu atapata matunda katika maisha yako.
What I'm saying as I conclude, Jesus is looking for fruits.
Ninaposema, nikimalizia, Yesu anatafuta matunda.